Mke wangu, umeamka mapema. Kwa nini hujaniamsha ili niwahi kazini?
Kwa hiyo mimi ndo kazi yangu. Wanaolala wote huko mimi niwaamshe ili wawahi kazini.
Zuhura! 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 Huyu mwanamke amekwenda wapi saa hizi? Zuhura eh! Zuhura!
Za saizi bosi.
Hivi bwana Samba, naomba nikuulize. Wewe ndo bosi au mimi ndo bosi?
Ni wewe bosi.
Unaweza ukaniambia sasa hivi saa ngapi?
Saa yenyewe sina. Sina hata saa yenyewe.
Sikia nikwambie. Hii ni wiki sasa. Na kuona unakuja muda unaotaka wewe. Nimevumilia, nimeshindwa. Siwezi kuendelea kulea ujinga wa design hii.
Afadhali Daka, nilivyokuona huu mguu ulikuwa ni wako. Hivyo unavyoniona nilikuwa nakuja kumwangalia mke wangu nyumbani kwako. Je, mke wangu yupo nyumbani kwenu Daka?
Kwani Zuhura hajakuaga?
Mke wangu hajaniaga? Unamaanisha nini?
Asubuhi alipita nyumbani akiwa na begi. Akaniambia kwamba anaelekea mjini.
Zuhura amekwambia wewe anakwenda mjini?
Ndio. Kwani shemeji, mna tatizo wewe na Zuhura?
Shemu, Zuhura sina ugomvi naye aina yoyote. Na nashindwa kuelewa ni ibilisi gani alompata Zuhura mpaka anaamua kwenda mjini, hali ya kuwa hajawahi kuniambia hata siku moja kama na ndugu yake huko mjini ambako ameenda yeye. Hakuwahi kuniambia kwamba kuna mjomba au shangazi wala dada, hata yule rafiki. Nashangaa leo nakuja kuniambia umemwona Zuhura anapanda gari anakwenda mjini.
Basi pole shemu. Mimi nilikuwa naelekea kwa fundi mara moja kupeleka hizi nguo zangu.
Shemu, ulichoniambia ni kweli?
Sasa tunadanganyana.
Kipi nilichomkosea Zuhura? Kwa nini siku yangu ya leo inakuwa ni mbaya?
Lakini bosi, nilikuwa na matatizo kidogo nyumbani.
Hey, naomba unisikilize. Ni vijana wengi wanaotafuta kazi. Ila kwa vile wewe usingizi kwako ni bora, naomba uchukue chombo chako uendelee ukalale.
Sasa mimi nitaenda kula, familia nitakula nini sasa?
Hata mimi nina familia, ndio maana hangaika. Kama ungelijua hilo kwamba una familia, ungekuwa unazingatia muda. Kiufupi tu, kuanzia leo kazi hapa hakuna.
Sasa mimi nitafanyaje sasa bosi? Sasa mimi
Nenda kalale, usingizi ukulipe. Napoteza mabilioni ya pesa. Who are you? Wewe ni nani Samba unakuvumilia wiki nzima? Chukua chombo kalale, sitaki maongezi. Hey, nakwambia nenda. Hapa kazi hamna.
Oh, ah. Halo.
Halo kipenzi changu.
Ah, safi, vipi mambo?
Poa habibi, nyongo mkali aini wangu.
Vipi mzima?
Eh, uko poa?
Niko poa, niambie.
Nilikuwa nakwambia nakuhitaji leo mchana.
Mchana?
Eh,
Mchana kama mida ya saa ngapi ngapi?
si unajua mchana saa 7 saa 8.
Oh. Basi haina shida, ngoja hapa kuna kitu nimalizie malizie hapa alafu nikiwa nakuja nitakwambia.
Haya poa, nakupenda.
Oh, I love you.
I love you too.
Mwah.
Mwah.
Yaani hao mtandao nao. Yaani anatumia mimi shilingi 10, sasa shilingi 10 mimi nafanyia nini sasa? Yaani kunitoa bale watume hela za maana, hela zinazoeleweka, sio wengine maisha ya nyoka wanatuma shilingi 10. Sasa shilingi 10 si mambo ya Nyerere yashapitwa na wakati haya. Yaani muda mwingine ila wenda ikawagawio hiyo. Utakuta labda nchi nzima kila mtu shilingi 10 shilingi 10 shilingi 10 shilingi 10 kijumlisha inakuwa hela hizi. Na mimi shilingi 10 hizo nafanyia nini hata kutoka itoki.
Hivi mme wangu, eh? Tangu asubuhi wewe umeamka hapo. Mimi hata kula sijala, maana hata maji kunywa nahofia sasa tumbo litauma. Mme wangu, ndani hamna mafuta, hamna unga, hamna mchele, hamna sukari, hamna chochote, umekaa tu hapo. Eh? Mme wangu wewe, unataka nini wewe? Nyanyuka hapo kajishughulishe huko na wenzio. Mkaa bure si mtembea bure.
Nyanyuka hapo.
Mke wangu. Naomba nisikilize. Mimi sio kwamba hapa njaa haiumi. Mwenye njaa inauma vile vile. Sawa.
Hapo ulipokaa hapo ndio nasema njaa inauma. Hapo ulipokaa kitakuja kitajileta.
Sasa hapa sikukaa katika kupanga mipango, yani nipange mipango, yani nitoke njia ipi? Nirukie njia ipi? Nipige kona ipi? Niende kwa mama Yasini kwa mama.
Ukienda kupigia huko, baada ya kutoka huko ndo unaenda kupigia kona huko kwa sasa kwamba nikiingia hapa nitakupata mkungu wa ndizi, nikipitia huku nitapata choroko au kunde.
Sasa mke wangu sikiliza. Yaani mtaani mimi natafuta kazi kila hiyo mtaa mzima huu nimezunguka. Kazi sipati. Sasa mimi nifanyaje?
Ndio maana unaamua ukae hapo, wewe tofali hapo, zitakuja vitajileta.
Sasa usiongee sana. Kwa sababu hii nyumba yenyewe na watu karibia 24 unataka kuanza kubati tubatizane hapo watoke wote.
Acha wasikie jamani, sijala mie tangu asubuhi.
Basi. Usipige makelele hivyo bwana. Ngoja nikazunguke labda nitapata chochote, nikanunua hata manyanya manyanya, mapilipili mapilipili, mahoho.
Mimi ndo napenda hivyo, ndio ukajishughulisha huko nenzio. Lakini usipojishughulisha sasa watakushughulikia.
Ila kidogo kwa na usiongee sana, usipige sana kelele bwana.
Sasa ujishughulishe.
Unanitia aibu mmeo.
Na basi tena mume wangu. Sawa mume wangu, usielewe basi.
Sasa hivi.
Usielewe mpenzi, sawa? Wewe tena. Jamani mume wangu huyo. Ndo wewe. Haya mume wangu, baadaye.
Mbaga. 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 Nini shida?
Zuhura amenitoroka Banda.
Amekutoroka?
Kwani mna ugomvi?
Banda, kama unavyojua jinsi nilivyokuwa naishi naye Zuhura, sikuwahi kumpiga hata kibao. Licha ya kibao, ile kumsonya Zuhura sijawahi kumsonya. Na wewe ni rafiki yangu, unajua jinsi gani ninavyompenda Zuhura.
Mbaga, hupaswi kuwa hivyo. Unajua kila jambo linalotokea ujue ni Mungu amepanga. Sasa kwa nini unakuwa hivyo Mbaga?
Banda, Zuhura nampenda na naumia kutokana na mazoea. Zuhura nimemzoea.
Kaka, wewe unakaa hapo unalia, mwenzio yupo huko anakula raha zake. Focus na maisha yako Mbaga, achana na hili jambo, lishapita. Sala nini una kazi una hapa unalialia, haileti maana.
Vipi ndugu yangu, mbona una hema sana huko? Ulipotoka kwema?
Nakotoka ni kwema. Yaani hizi spidi zote hizi nilikuwa nakuja ofisini kwako.
Mhm. Aha, hebu nifahamishe una mchongo gani huko? Naona kama una neema hivi.
Mimi na shida sio ndogo ila ni kubwa tu. Unavyoniona hapa nimetoka huko kuhangaika kutafuta vibarua. Sijapata chochote. Na hapo unaponiona mfukoni sina hata mia. Nikakaa nikawaza, nikaona ni bora nije kwa mshikaji wangu Maneboy. Unaweza ukanisaidia ili swala ndugu yangu, ili unisitiri bwana.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwamba mbio zote hizo mpaka na ni hivyo tu vitu vidogo kama hivyo.
Ndio maana nikakuja kwa Maneboy.
Ah, ndugu yangu mimi nimekuelewa, ila hebu ngoja tuangalie hiyo kuhusu hilo, ndoa shaka kabisa.
Mimi nakujua wewe. Nakujua wewe sio mtu wa
Umenikuta ofisi nimeshafunga sasa, kwa sababu vitu vyenyewe hivi unapokuja wakati mwingine unanipigia simu. Unanipigia simu mapema. Sasa vitu kama hivi tunazalishana hivi njiani hivi kweli?
Simu yenyewe kwani utafikiri na salio? Haina salio. Bwana Maneboy. Kwa kweli hapo umenisaidia sana. Yaani umeniokoa. Yaani umeniokoa sana. Yaani sijui nikushukuruje ndugu yangu. Kwanza jina tu linaendana na Mane Mane. Mane Mane. Wewe ukifa kaburi lako linaota maua.
Ah?
Wallahi tena nakwambia. Hakuna Mane Boy mwingine hapa.
Naam.
Ukifa uozi wewe. Ukifa uozi. Sema mimi sina mengi ya kuongea.
Ndio.
Kwa kweli nashukuru sana ndugu yangu. Ila nafikiri sema baadaye tutaonana.
Ndio.
Tutaonana baadaye.
Basi haina shida, kwa vitu vingine vidogo vidogo hivi kidogo nakuja mapema, sawa?
Au si?
Uje mapema ili kusudi mambo yote yanaisha. Sio hivi hadharani hadharani hivi njiani hivi tunazalishana.
Ningekupigia simu sasa salio sina. Yaani hapa niombe Mungu tu Voda wanitumie salio lile la bure.
Ndugu yangu wewe una mambo mengi. Basi haina shida, mimi ngoja nifike zangu hapo maeneo alafu tutashikiana baadaye.
Sawa. Sasa sijui ngoja tu nikatishe tu hapa kwa hapa hivi maana ndo nafika haraka bwana.
Haina shida.
Basi baadaye.
Poa poa.
Haya.